Ikiwa leo ni siku yetu ya tatu ya wiki hii, tukiwa tuko katika wiki ya 29 na siku yetu ya tatu, tunapoenda kutamatisha maombi yetu ya asubuhi ya leo, na kama vile tunavyosema ya kwamba ni vyema kutamatisha na neno hata kama ni la dakika 5, ni kwa sababu dunia imewekwa kwenye msingi wa neno. Kwa hivyo ni vyema sana pia tunasema ya kwamba wakati wowote tunaomba, maombi yanatutuma kwenye neno, na wakati wote tunasoma neno, neno linatutuma kwenye maombi. Kwa hivyo hatuwezi tenganisha maombi pamoja na neno, na kama vile tunavyo adhimu yetu ama kichwa chetu ambacho kinatuongoza wiki hii kinasema ya kwamba ni hivyo, geuka na uanze safari. Ni hivyo, umelia kwa muda mrefu. Ni hivyo, umeteseka sana. Ni hivyo, sasa geuka, yaani badilisha mawazo sasa. Hayo mawazo umekuwa nayo kwa muda mrefu yamefanya uteseke. Kwa hivyo maandiko inatuongoza na kusema ni hivyo mpaka hapo sasa. Kabla ulaumu serikali, kabla ulaumu eneo, kabla ulaumu wazazi, kabla ulaumu watu wenyu, tazama mawazo yako kwanza. Huenda ni mawazo yako inakutesa. Ndio manake Waisraeli Mungu akawaambia kupitia kwa Musa, mumezunguka huu mlima wa Seiri kwa muda wa miaka 40, 40 years. Si kwa sababu Mungu hakuwa anajua mahali walikuwa waende, ilikuwa ni safari ya siku 11, bali kwa sababu ya mawazo yao walitumia miaka 40. Kwa hivyo huenda unateseka, sio kwa sababu Mungu hajui kile unahitaji, bali anatazama mawazo yako, anasema utazunguka zunguka. Na ndivyo manake Biblia inatuongoza na kusema kama tunataka Mungu atupeleke haraka haraka mahali pa maono yetu, lazima kwanza tushughulikie mawazo yetu. Ndio manake jana tukaona Paulo alimalizia na kuambia watu wa Rumi ya kwamba shida sio kukaa Rumi, sio shida, sio kwa sababu mumeshazaliwa hapa Rumi, shida ni kwa sababu ya mawazo yenu. Akawaambia badilisha mawazo yako na maisha yako yatabadilika. Na kwa hivyo watu wamejaribu kubadilisha mambo mengi. Hata ukibadilisha nguo, kama mawazo ni yale yale, utavaa nguo safi ukitenda mambo yale yale ya zamani. Kama ni kubadilisha, anza na mawazo. Watu wamejaribu kubadilisha mpaka maeneo, watu wamehamahama. Hata ukihama Soweto, nikakwambia jana uhamie Komarock, ni mtu aliye na akili za Soweto amehamia Komarock. Kwa hivyo Komarock inaweza tendeka hapa, vile watu wanatenda Kileleshwa, unaweza tenda ukiwa hapa kama mawazo yako yatabadilika. Kwa hivyo eneo haina problem, hata nyumba unaoishi haina shida. Watu wamejaribu kusema hii ni nyumba ya mikosi, hii ni nyumba imerogwa. Ikarogwa na nani? Mawazo yako kwanza ndio yamerogwa. Tazama mawazo kwanza. Utahama nyumba na utahama na mawazo hayo hayo. Hey, kwa hiyo nyumba sio shida, shida ni mawazo yako. Watu wamebadilisha mpaka wanatupa wake wao. Hata utupe mke wako, utaoa mwingine na mawazo hayo hayo. Kwa hivyo mke sio shida, shida ni mawazo yako. Hata wewe mke, kama unataka kutoroka, utatoroka na uolewe kwingine, bali utaolewa na mawazo hayo hayo. Ni mawazo imekufanya uwe jinsi ulivyo. Hicho unakifanya asubuhi, unakifanya kwa mawazo yako. Mawazo yako ukibadilisha, utakuwa mahali pengine pazuri. Hapo uko saa hii, uko kwa sababu ya mawazo yako. Badilisha mawazo na utakuwa mahali pema. Aidha unipende ama unichukie, na Kuambia habari njema asubuhi, hapo uko na vile unafanya, sio serikali imekufanya hapo, sio wazazi wamekufanya uwe hapo, ni mawazo yako mwenyewe. Badilisha mawazo na mambo yako yatakuwa sawa. Hivyo ndivyo Mungu alimwambia Musa, akamwambia Waisraeli hawa mpaka wabadilisha mawazo. Hapa tunapoenda kutamatisha, tutaona maandiko kwenye kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wake wa 17 na 18 peke yake, alafu tuweze kufunguana. Maandiko yasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni nchi karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Kwa hiyo maandiko imesema ya kwamba wakati Mungu aliwapigania Waisraeli mpaka Firauni akawaachilia, lakini Bible hapa tumeanza kusoma ikasema wakati Farao aliwaachilia, Mungu akatazama mawazo yao, akaona ya kwamba wakipitia njia karibu sana kutoka kwa Farao kuingia Kanaani, njia ilikuwa nyepesi sana, njia ilikuwa ya karibu sana, lakini maandiko inasema Mungu alipotazama akaona njia ya karibu ambayo ilikuwa kupitia kwa Wafilisti ili wafike haraka. Akatazama mawazo yao, akaona watabadilishia mawazo kwa njia, wakikutana na Wafilisti watatamani kurudi Misri tena. Mungu akawazungusha, akawazungusha njia ya mbali, akawateremshia bara, akawapitishia kando kando mwa ziwa, akitafuta mahali hapana Wafilisti, kwa sababu mawazo ya Waisraeli yalikuwa tayari kurudi Misri. Ndio manake Mungu angali anaona ukiteseka, lakini ni kwa sababu anaona mawazo yako yako tayari kurudi Misri. Kuna watu Mungu akawabariki mapema, kuna watu Mungu akawabariki zamani, lakini unataka ubarikiwe uongeze mke mwingine, utazunguka zunguka wewe. Unataka ubarikiwe utoke kwa mume wako, na unasemaga hana akili. Ni kweli, ni sawa, lakini utazunguka, hautakuja kufanikiwa. Mungu anatazama mawazo. Unataka ufanikiwe, utusumbue sisi wa Kristo, utateseka teseka, kwa sababu Mungu anatazama mawazo. Kuna mtu hata anasikia nikihubiri anasema hana uwezo wa kunitoa hapa, akipata uwezo anaweza nitoa. Utazunguka zunguka, manake Mungu anakutazama mawazo, anajua kumbe mawazo ya huyu mtu nimpatie nguvu aondoe wale wengine. Hata ule mtu anasemaga nikipata mali tu hivi nitamua mtu fulani. Utazunguka, hautapata kitu, utateseka, utazunguka, utaenda mijengo, utakataliwa mpaka kwa mjengo, unakataliwa mpaka mtu wa mkono. Mungu anatazama mawazo. Kwa hiyo tengeneza mawazo kwanza, na maisha yako yatabadilika. Ndio maanake maandiko inasema wana wa Israeli kwa muda wa dakika kidogo wangekuwa wamefika Kanaani, lakini mawazo yao yaliwatesa. Ndio maanake wiki hii neno ambalo Mungu anatuongoza nalo ni ya kwamba kwanza tutazame mawazo, maanake mengi tunateseka ni kwa sababu ya mawazo. Wengine wako na mawazo, wazazi wao waliwatesa, anasema wacha nipate na wao waone ile nitawaonyesha kivumbi. Utateseka mpendwa, hutapata kitu. Wengine walipofika Nairobi waliletwa na watu wao, na watu wao wakawa kana kwamba hawakuwasaidia, Lakini alikusaidia fea kutoka nyumbani kuja mpaka Nairobi, alikusimamia kukaa kwake mwezi moja. Kwa hivyo hata kama alikufukuza, alikufukuza ufikirie ni mawazo yako alitazama. Kwa hivyo wewe tangu siku hiyo una mashindano tu, unasema na ile siku nitafanikiwa, watajua nitawatesa, hutafanikiwa. Mungu anatazama mawazo kwanza. Kwa hivyo kabla tuingie kwenye kazi zetu, kabla tuingie kwenye shughuli, kabla tuingie kwenye maombi, je, mawazo yetu yamekaaje? Tunataka Mungu atusaidie tufanye aje? Tunataka tufanikiwe, tufanye aje? Maanake Mungu anajua mawazo. Wengine wanataka wafanikiwe, waache kanisa, utasunguka. Mungu anataka uwe hapo, na kwa hivyo wakati anatazama mawazo, wengine wetu tungekuwa na gari, tungekuja maombi na gari, tungesimamisha gari pale, unafika unafunga mlango pum, unaingia kwa maombi. Lakini Mungu anaona pikipiki peke yake, hutakuja maombi tena. Hey, utazunguka. Wengine mnaamuka huko, mnaomba dakika kidogo, unaachana na maombi. Mungu anaona kweli utaendelea kukaa hapo, manake anaona kama nafasi ya maombi dakika 2 unaachana nayo, na ukifanikiwa. Wengine ni wakali, wewe ukiwa mwenye ploti unaweza sumbua wapangaji, ndio manake unakomboa miaka yote, manake Mungu anaangalia mawazo. Kwa hivyo kuanzia leo, tazama mawazo yako kwanza, tazama mawazo, kwa sababu kama kuna mabadiliko itaanza na mawazo yako kwanza. Kwa hiyo tukienda kutamatisha, maandiko inasema ya kwamba Mungu alipowatazama Waisraeli akajua jambo la kwanza, hawataki kuchoka na vita. Biblia inasema walikuwa wamebeba silaha, kwa hivyo already walikuwa equipped kupigana vita, bali Mungu akatazama akaona wakikutana na Wafilisti watatoroka, na hawatatoroka wakielekea kwa Mungu, watatoroka wakielekea Misri. Mungu akazungusha mbali. Kuna watu hawataki kuchoka. Kama hutaki kuchoka, utazunguka zunguka, mpendwa. Kuna watu hawataki kukutana na magumu. Kukutana na magumu kidogo, anaanza kurudi, anaanza kufikiria kurudi nyumbani. Kukutana na magumu Nairobi, nyumba isifungwe siku moja, waanze kusema nikipata fea tarudi nyumbani. Hata wale wako nazo waliface mambo makubwa. Maisha ni kupigana, maisha ni vita. Usiondokee mpendwa, mahali popote utaenda bado kuna ugumu. Ng'ang'ana, maisha ni vita mpaka tutokee tukiwa washindi. Bwana asifiwe. Hata kwa wokovu ni vita, lazima tupigane na majiant makubwa makubwa. Hata sisi katika kuhubiri kuna giant kubwa kubwa tunakutana nazo na tunazipinga mpaka tunatokea washindi. Kwa hivyo Mungu akatazama akaona ya kwamba hawa hawako ready kupambana na Wafilisti. Kwa hivyo wako na silaha, wanazunguka kwenye ziwa, kando kando mwa ziwa, wakiwa wangali wamebeba mikuki, na mkuki ni kurusha tu wamweze Mfilisti na afike Kanaani. Kwa hivyo kuna watu wamesoma, hayo ni silaha. Watu wako na masomo ni silaha, lakini wangali wanazunguka nazo huku huku tu. Kuna mtu saa hii anazunguka huku, lakini masomo ako nayo, kozi ako nayo, ako na kila kitu. Hizo zote ni silaha. Hey, hata nguvu ya kuinua mawe ni silaha, lakini kuna mtu hataki. Nasema kuna kazi, hataki kufesi magumu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hapendi kufesi mambo magumu utazunguka zunguka. Kwa hivyo tunapomalizia, ni vyema kwanza badilisha mawazo yako, amua kufesi Wafilisti. Kenya saa hii mahali tuko, kama huna bidii utazunguka zunguka. Ni bidii kuhakikisha kwamba umeface challenges ambazo ziko mpaka ushinde. Mahali unaenda ni karibu sana, hicho kitu naomba kiko karibu sana na wewe, bora face hiyo jambo limepinga hapo mbele. Maandiko inasema ya kwamba jana tulisoma ya kwamba Mungu akawaambia Waisraeli, nchi yenu iko hapo mbele, hapo ni hapo, face hii tu, face Wafilisti hawa, uingie hapo, ni hapo. Kwa hivyo hicho kitu nakihitaji kiko hapo, bora kazana, Kazana, tunafika hapo. Biblia inasema kwamba nikimalizia, walipovuka mto wa Yordani, manake Kanaani ilikuwa tuwavuke. Walipovuka walikutana na ukuta mkubwa ulikuwa unaitwa wa Yeriko, na hapo ndani utajiri, dhahabu na fedha zilikuwa hapo hapo Yeriko. Na kwa hiyo na wewe hapo unaona kuna ukuta mkubwa, maisha yako inabadilikia hapo. Fesi ukuta mpaka ufike hapo mbele, maanake mafanikio yako yako hapo mbele. Na kwa sababu gani mimi nakwambia waamke tuombe? Ni kwa sababu Mungu aliwaambia Waisraeli hawatabomoa ukuta na buldoza, hawatabomoa na manyundo, watabomoa kwa sauti. Kwa hiyo sauti yako iko na uwezo wa kubomoa ukuta ambao uko mbele yako. Sauti yako ndiyo silaha ya kipekee. Panga inaweza chukuliwa, mkuki inaweza chukuliwa, lakini sauti yako ndiyo silaha ya kipekee ya kumweza shetani. Ndio maanake kila asubuhi nakwambia tuamke, maanake tuko na silaha ambayo shetani hawezi akainyakua, inaitwa sauti. Kwa hiyo sauti yako ndio iko na uwezo wa kuondoa Wafilisti. Sauti yako iko na uwezo wa kubomoa ukuta kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu amani awabariki sana, ni kwa sababu ya asubuhi njema ambaye Mungu ametuongoza tunapoenda kutamatisha kwa njia ya maombi. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kumalizia. Baba, ni asanti ni kwa sababu ya asubuhi nyingine njema ambaye Baba umetubariki nayo. Naomba Mwokozi wa milele, kama vile neno limesema ya kwamba Waisraeli walisunguka wakasunguka mbali sana kwa sababu ya uoga, kwa sababu tu ya kujua kwamba wakipatana na Wamisri watabadilisha mawazo yao. Baba, sasa tazama, tunapoingia kwenye shughuli zetu za kila siku Baba, wakati wa mahali popote tutafesi Wafilisti, tusaidie Baba, hatutarudi nyuma, hatutabadilisha mawazo yetu, tutapasua na kuingia kwenye ahadi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana wa Bwana kwa sababu ya wapendwa hawa wamesimamisha kazi zao ili Baba wakutafute kwanza. Baba, hatutaenda peke yetu, tunaenda na wewe ili mahali popote tutafesi ugumu wa maisha tukawe tu pamoja nawe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Mungu amani awabariki na muwe na siku njema, siku imejaa ushindi wa Bwana. Amen, amen, amen.